Habari za wakati huu, tunamshukuru tena Mungu mwingi wa rehema na baraka kwa ajili ya siku nyingine ambayo kwa hakika tumekutana tena kwenye njia kuu tukitaka kuyatazama mapito ya kale, mapito ya zamani ya wazee wetu wa imani, wafalme, manabii na mitume, tukaone ni njia ipi iliyo njema nasi tukaweze kuifuata. Leo kwenye mapito ya kale ni mapito ya Mfalme Sulemani sehemu ya kwanza. Uvumilivu wako kwa sababu habari ya leo itakuwa ndefu kidogo. Mfalme Sulemani sehemu ya kwanza, kutoka maumivu hadi ufalme wa amani. Mwanzo wa safari ya Sulemani. Katika historia ya kifalme ya Israeli, jina Sulemani linabeba mizani ya rehema na utukufu. Mwanzo wake ulikuwa wa giza na huzuni, lakini Mungu akayageuza yote kuwa mazuri na ya ajabu. Alikuwa ni mwana wa Mfalme Daudi na Bathsheba, mwanamke ambaye awali aliletwa kwa Daudi kwa njia ya uzinzi. Samueli wa pili sura ya 11. Daudi aliamua kumuua mume wa Bathsheba, Uria, baada ya kumpatia mkewe ujauzito kwa siri. Hili lilimchukiza Mungu, na mtoto wa kwanza wa mahusiano yao aliugua na kufa kama adhabu kutoka kwa Mungu. Soma Samueli wa pili sura ya 12 fungu la 15 hadi 18. Lakini Mungu hakumwacha kabisa Mfalme Daudi katika hukumu. Daudi alipomrudia Mungu kwa toba ya kweli, Zaburi sura ya 51, Mungu alidhihirisha upendo wa ajabu kwa kumbariki Bathsheba kwa mtoto mwingine. Mtoto huyu akapewa jina la Sulemani, likimaanisha amani. Na Nathani nabii alimwita pia Jedidia, yaani mpendwa wa Bwana. Soma Samueli wa pili sura ya 12 fungu la 24 hadi 25. Hii inaonyesha wazi jinsi Mungu anavyoleta neema kutoka kwenye dhambi iliyosamehewa na kuandika historia mpya. Daudi alikuwa na wake wengi na watoto kadhaa. Watoto wake wa kiume walijulikana kwa matukio ya kisiasa, hata ghasia za kifamilia. Wa kwanza Amnoni, mwana mkubwa wa Daudi, alimbaka dada yake Tamari, jambo lililosababisha chuki kubwa katika familia. Samueli wa pili sura ya 13. Absalom kaka wa Tamari aliamua kumuua Amnoni kwa kulipiza kisasi, na baadaye aliasi utawala wa baba yake, akajitangaza kuwa mfalme na karibu kutoa ufalme kwa mapinduzi. Samueli wa pili sura ya 15 hadi sura ya 18. Hii yote ilileta migogoro mikubwa ndani ya nyumba ya kifalme. Na baada ya kufa kwa Absalom, mwingine naye Adonia alijaribu pia kujipatia enzi kwa nguvu kabla Daudi kufa. Wa Ufalme wa Kwanza sura ya kwanza fungu la 5 hadi fungu la 10.
Hapo ndipo tunaona jinsi Sulemani akiwa si mkubwa kwa umri alipochaguliwa kuwa mfalme kwa uongozi wa Mungu. Bathsheba mama yake akishirikiana na Nabii Nathani walimwendea Daudi aliyekuwa mzee sana na dhaifu na kumkumbusha ahadi yake kwamba Sulemani ndiye atakayerisi enzi. Wafalme wa Kwanza 1 fungu la 17 hadi fungu la 30. Daudi alikubali, akamwagiza kuhani Sadoki ampake mafuta na akatangazwa rasmi kuwa mfalme mbele ya taifa lote. Sulemani alipokalia kiti cha enzi, hatua ya kwanza aliyoichukua ilikuwa kuimarisha utawala wake dhidi ya upinzani wa kifamilia na kisiasa. Aliwaondoa watu waliotishia udhabiti wa ufalme kama Adonia, Yoabu jemedari wa zamani wa jeshi na Shimei ambao walikuwa sehemu ya upinzani wa kificho dhidi ya ufalme wake. Wafalme wa Kwanza sura ya 2. Uamuzi huu ulikuwa mgumu, lakini wa lazima kudumisha mpango wa Mungu. Katika hatua hizi za mwanzo, Sulemani alimwendea Mungu kwa unyenyekevu mkubwa. Akiwa bado kijana mdogo, alisikia ndoto ya Mungu ikimuuliza, omba nitakupa. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 fungu la 5. Badala ya kuomba mali au ushindi wa kijeshi, aliomba hekima ya kuongoza watu wa Mungu. Hili lilimfurahisha Mungu sana, naye akamjibu, tazama, nimekupa moyo wa hekima, nawe utakuwa mkuu kuliko wafalme wote. Wafalme wa Kwanza 3 fungu la 12 hadi la 13. Kuanzia hapo Sulemani akaanza kujulikana kwa maamuzi ya busara, maarufu zaidi ikiwa ni ile kesi ya wanawake wawili waliokuwa wakigombea mtoto mmoja. Wafalme wa Kwanza 3 fungu la 16 hadi 28, ambao uliwafanya watu kumwona kama mtu aliyejaa hekima kutoka kwa Mungu. Ufalme wa Sulemani ulienea zaidi ya mipaka ya Daudi. Alileta ustawi wa kiuchumi, biashara na ushirikiano wa kimataifa, na Israeli ikawa taifa lenye nguvu na heshima mbele ya mataifa. Alijenga miji, akaimarisha jeshi na kuunda mifumo ya kiutawala ya kisiasa. Kwa kipindi hicho watu wote walikaa kwa amani, na neno linasema Yuda na Israeli waliketi salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake. Wafalme wa Kwanza 4 fungu la 25. Lakini kilele cha mafanikio yake alikuwa ujenzi wa hekalu la Bwana, kazi iliyoaminiwa kwa sababu Daudi alizuiwa kuijenga kwa sababu ya damu iliyomwagika vitani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 fungu la 3. Sulemani alikusanya rasilimali, mafundi na vifaa kutoka kwa mataifa mengine, akajenga jengo lililovutia dunia nzima, kielelezo cha uwepo wa Mungu duniani. Wafalme wa Kwanza 6 fungu la 7. Baada ya ujenzi akalisimika kwa maombi makuu ya sala na toba, rehema na msamaha. Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Na Bwana alijibu kwa utukufu uliojaza jengo zima. Katika hatua hii ya historia, Sulemani alionekana kama kiongozi mkamilifu, mwenye hekima, amani, nguvu, utajiri na heshima. Ufalme wake ulikuwa mfano Wa kifalme unaotazamiwa hata katika masimulizi ya Mesia anayekuja. Kwa hakika Yesu Kristo aliitwa na Wayahudi wa wakati wake mwana wa Daudi, Mathayo 21 fungu la 9, kwa sababu walikuwa wakimtafuta mfalme aina ya Sulemani, lakini wa milele na wa rohoni zaidi. Hadi hapo sehemu hii ya kwanza inatuonesha mapito kutoka dhambi ya ndani ya familia ya kifalme hadi uanzishwaji wa utawala wa kipekee katika historia ya Israeli. Lakini haya yote yalikuwa mwanzo tu, kwa sababu nyuma ya utukufu wa Sulemani kulikuwa na mwelekeo wa hatari kuelekea uasi wa kiroho na anguko la ndani. Sehemu ya pili itachambua hatua hiyo ya pili ya maisha yake, anguko, majuto na urithi wake wa kiroho kwa vizazi vyote. Niseme tu, safari ya Sulemani si ya kifalme tu, bali ni hadithi ya neema, uchaguzi, ushindi na maonyo makubwa kwa kila mmoja wetu leo.